Ndugu zangu, kwanza nataka kumshukuru sana Mheshimiwa Waziri Dorothy Gwajima kwa kututumia mjumbe kumwakilisha kwa mgeni rasmi katika mkutano wetu, kwa sababu ametuheshimisha pamoja na majukumu yake mengi, lakini bado ameona iko haja ya kumtuma mwakilishi wake kuja kuongea na sisi. Hilo ni jambo ambalo tunalishukuru sana, na kwa kweli tunamshukuru sana. Tunakushukuru sana mgeni rasmi kwa kufika kwako. Lakini nataka tu kukufahamisha mgeni rasmi kuwa hapa unaowaona hawa ni sehemu tu ya wanachama wa TAWEN ambao wameweza kuja katika mkutano wetu mkuu, na naambiwa idadi yao ni kama 350 ambao tulitegemea waweko hapa leo, na bado tunaendelea kuhamasisha wanachama wengi zaidi. Hawa wamefika ni wanachama wale ambao ni wanachama hai, tunawaita wanachama hai, na tunategemea wengine kadri ambavyo wataendelea kujifanya hai, basi mwakani watakuwa wengi zaidi. Lengo ni kuhakikisha kuwa kila mwanamke anayeweza kuwa mwanachama wa TAWEN anakuwa mwanachama na anahudumiwa kutokana na malengo tuliyoyaweka. TAWEN ni taasisi ambayo tayari umeshaisikia kuwa ni asasi isiyokuwa ya kiserikali ambayo imeanzishwa kwa lengo kubwa la kuwawezesha wanawake katika maeneo manne au matano ambayo mkurugenzi wetu ameyataja. Mimi nataka tu kuzungumzia kwa uchache madhumuni ya kuwaunganisha wanawake na vijana katika fursa mbalimbali. Tunaitwa network kwa maana ya mtandao. Mtandao sisi tunautumia kuwaunganisha wanawake katika huduma mbalimbali zinazotolewa. Mmewaona asubuhi wa benki wamekuja hapa wameelezea, Exim Bank wamekuja wameelezea huduma zao na nini wanachokifanya kwa ajili ya wanawake wajasiriamali. Vivyo hivyo huwa tunakaribisha taasisi nyingine ambazo zinasaidia wajasiriamali aidha kwa mafunzo au kwa taarifa au kwa huduma nyingine, ili waje waongee na wanawake. Tunapofanya semina zetu tunawaita wadau wote hao. Mmesikia hapa kuna GS1 ambao wanazungumzia mambo ya barcode, kuna BRELA ambao wanahusika na mambo ya kusajili kampuni na majina ya kampuni. Tuna TBS ambao wanahusika na masuala ya ubora. Kuna taasisi ya viwango, vipimo na viwango na vipimo ambao wanashughulika na masuala ya vipimo, ujazo na vitu kama hivyo. Kuna taasisi mbalimbali ambazo zinatumika kuwawezesha wanawake kuelewa jinsi gani ya kufanya ujasiriamali wao kwa njia ambayo wataweza kushindana na ushindani, kwa sababu wajasiriamali ni wengi na wanashindana na watu wanaofanya biashara kwa muda mrefu, wanashindana na watu wanaofanya biashara kutoka nje, wanashindana na hata makampuni makubwa. Sasa unapokuwa unafanya biashara ndogo ndogo au unafanya shughuli zako katika lengo, katika level ya chini, ili ukubalike na soko, lazima ukubali kwenda na masharti ya soko, kwa sababu unaweza ukatengeneza vitu hapa na bado usipate mtu hata mmoja kuvinunua, kwa sababu havikufikia vigezo ambavyo walaji wanavihitaji. Na sisi kama TAWEN tunataka kuwawezesha wanachama wetu kuelewa soko linataka nini, soko liko wapi, soko linahitaji ufanye nini. Sasa vile wanavyohitaji kufanya ndio tunachukua taasisi kama hizo ambazo zinawasaidia TBS, BRELA, NEMC, NEC, wale ambao ni taasisi ya uwezeshaji wa taifa, wote wale SIDO wa viwanda vidogo vidogo, waje kuongea nao, wawape mafunzo na maarifa jinsi gani ya kuendea, ili mwisho wa siku kina mama wafanye shughuli zao kwa uadilifu, lakini vile vile kwa hali ambayo inakubalika na soko. Ndio maana ya networking. Sisi wenyewe kama TAWEN tusingeweza kuvifanya vyote hivyo, sio tu kwa sababu hatuna uwezo wa kifedha mkubwa, lakini hata kwa ukubwa wa nchi hii hatuwezi kuwa kila mali tunafanya sisi wenyewe. Ndio maana tunawaunganisha huko waliko, na ndio maana tumeanzisha matawi kila wilaya, kila mkoa iwe na matawi yake ya TAWEN, alafu huko wanapata huduma. Na kwa bahati nzuri serikali yetu ina mitandao ya hawa watoa huduma. Hizi taasisi nazozitaja ziko hata mikoani, au wanaweza kwenda mpaka mikoani. Kwa hiyo hawa wanawezeshwa sasa kwenda kufundishiwa huko huko walipo. Kama watu ni wakulima, Kama ndugu zangu wa Songwe kule ni wakulima wazuri sana wa mazao mbalimbali, mazao ya chakula, mazao ya bidhaa ya biashara. Sasa pale pale ndio tunawatuma watu kama SIDO, watu kama TBS, watu kama hata TAHA, wale wanaoshughulikia na masuala ya kilimo cha mboga mboga na matunda, wanakwenda kule wanawapa mafunzo jinsi gani ya kufanya kwa ubora. Kama ni wafugaji, wanaenda vile vile kuwafundisha jinsi gani ya kufanya ufugaji mzuri na kusindika mazao ya ufugaji ili kuyapeleka sokoni. Sasa hivi ndio vitu ambavyo TAWENI tunajishughulisha navyo katika kuhakikisha kuwa wanachama wetu wanapata fursa zote ambazo wanahitaji. Mmesikia hapa sasa hivi tunakokwenda ni level ya juu. Tutaendelea na hawa wapya wanaokuja katika level ya chini, lakini hawa ambao tayari wameshafika viwango vya kuanza kutaka kufanya biashara kubwa au kuwa na viwanda. Wenzetu wa Songwe tayari wanafikiria mambo ya viwanda. Sasa hao tutakwenda nao katika level hiyo ambayo wamefikia ili waendelee, na hao wengine wanaokuja nao waendelee. Kwa alimuradi ni mwisho wa siku tawi liwe na mzunguko wa shughuli zinazoenda zikikua mwaka hadi mwaka. Tumezungumzia hapa swala la unyanyasaji wa kijinsia. Hii kwetu ni ajenda kubwa sana. Inawezekana sasa hivi hatujaitilia mkazo sana, ni kwa sababu bado tunajiandaa katika kutafuta wawezeshaji wazuri watakaokuja kuongea na sisi. Mimi kama Janet nitasimama hapa, mimi ni mchumi. Nitakachozungumza juu ya unyanyasaji wa kijinsia labda ni ule tu unaojua, labda binafsi au kwa jirani au kwa ndugu zangu. Lakini wanapokuja wataalamu wenyewe wanajua jinsi ya kudadavua. Kuna vitu ambavyo sisi kama kwa uzoefu wetu na kwa mila zetu na taratibu zetu tumekuwa tukiviona mpaka tumevizoea, tunaona ni kawaida. Kumbe sio kawaida katika masuala ya unyanyasaji wa kijinsia. Unaambiwa mtu anayekunyanyasa kijinsia sio lazima akupige. Sio lazima awe anakunyima chakula. Kuna unyanyasaji mwingine hata gubu. Hata gubu. Jamani, si tuna wazee wana magubu huko. Mwasamee bure jamani, labda ni maroho tu na mapepo. Muombee. Lakini kweli huo ni unyanyasaji. Mtu ambaye hana kitu, yani kitu kidogo anataka kuongea mwaka mzima. Muda umeisha. Namaliza. Ah, sawa. Ya, asante. Kwa hiyo nataka kusema haya ni maeneo ambayo tutakuja tunajikita. Lakini TAWENI kama mlivyosikia mwaka huu mwanzoni tulishiriki katika mkutano mkubwa sana wa kicontinent. Nchi nyingi kutoka Afrika zilikuja Tanzania kuja kuhudhuria mkutano huo, na hapo watu walibadilishana mawazo, wanawake walibadilishana mawazo na watu wa nchi nyingine kuongelea masuala ya jinsi ya kujiendeleza. Mnapokutanisha nchi nyingi kama hizo, wanawake kutoka nchi mbalimbali, maendeleo kule yanatofautiana. Wengine wameendelea zaidi, wengine wako nyuma, na kuna wengine walikuja kaisifia Tanzania sana, wakagundua kwa Tanzania nyinyi mko mbali sana. Na kweli Tanzania tuko mbali, kwa sababu tunapozungumzia mambo ya jinsia, Tanzania tuko mbali sana. Tuna nchi zetu za jirani hapa, sitaki kutaja kwa sababu sio vizuri kiitifaki kutaja nchi za watu. Bado wanawake wananyanyaswa sio kikawaida. Sisi kuna manyanyaso sikatai, lakini Tanzania hata vijijini kule wanawake wanaweza kuitwa kwenda kwenye mkutano wakaenda bila shida, au wakaitwa labda kukusanyika kufanya mambo yao wakafanya. Lakini kuna nchi nyingine ni shida. Kwa hiyo tumshukuru Mungu sana kwa taifa letu sisi, tangu tupate uhuru, rais wetu wa kwanza alihakikisha kuwa wanawake wanapata fursa, na mpaka sasa hivi fursa zinazidi kukua chini ya mama yetu Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo ninachosema mimi, hivi ni vitu ambavyo lazima tuvikubali na tuvifurahie. Kwa mwakani tena tunategemea kufanya mkutano kama huo mkubwa zaidi, na tutafanya mambo mazuri zaidi. Nitategemea sana na nyinyi mlioko hapa mtakuwepo, ili na nyinyi mbadilishane mawazo, kwa sababu unakuwa ni mkutano mzuri wa kukutana na watu kutoka nchi nyingine. Kama una bidhaa zako ambazo unazalisha, unaweza hata ukapata masoko, lakini au pia ukapata hata maarifa, au hata wakakwambia kule kwao wao wanafanyaje, ukajifunza zaidi. Kwa hivi ni vitu ambavyo ni vizuri sana kuwa mnavihudhuria. Lakini hata hapa hapa nchini zinapotokea fursa, mkaambiwa kuna kitu fulani, kuna semina nini na nini, msiache kuja, kwa sababu huko ndio tunakojifunza vitu zaidi na zaidi na vinatuinua. Lakini hata kukutana, tusika outing jamani. Leo si tumetoka hapa, mimi sijatoka siku nyingi mwenzenu, nikwambieni hapa nimekuja si mwaka mara ya mwisho sijui miaka 10 iliyopita. Kutoka wengine hatutoki. Sasa ukipata chance kama hii ndio mtoko wenyewe huu. Unakuja hapa mnacheza cheza kidogo, mnafurahiana, wengine hamjaonana siku nyingi. Kwa hizo ni fursa ambazo wanawake tunazipata katika kujichanganya. Kitu kingine ambacho ni muhimu sana kwetu ni masuala ya nishati safi ya kupikia. Ndugu zangu, mmemsikia hapa CEO amezungumzia. Huu ni mkakati alioanzisha Rais wetu Samia Suluhu Hassan.
Na ni kwa sababu ya huruma yake, baada ya kuona jinsi gani wanawake wanaotumia kuni na mkaa au hata wale wanaotumia vitu vingine ambavyo kama kinyesi cha ng'ombe kilichokauka walivyoathirika kwa afya. Na takwimu ziko wazi kabisa kuwa wanawake wanakufa kwa kutumia kuni ambazo pengine hazijakauka vizuri, au hivyo vinyesi vya mifugo ambavyo vimekauka lakini vinatoa moshi wa sumu. Wanawake wamepoteza mimba changa kwa sababu hiyo, lakini wanaumwa, wanapata matatizo ya vifua, lakini inaletelezea pia unyanyasi wa kijinsia, unyanyasaji wa kijinsia. Watu wanapata macho mekundu. We mtu bibi yule amekuwa akipika miaka zaidi ya 60 na kuni, macho yamekuwa mekundu kwa sababu zile veins zinapokea ule moshi kila siku. Leo anaambiwa mchawi, anaanza kupigwa, wengine mpaka wanauawa. Hivi ndio vitu vilivyomfanya rais wetu akaona huruma sana, akasema hivi kweli jamani, tunapiga kelele miaka yote, oh, watu wasitumie kuni, sijui mazingira. Kwa nini hatutafuti njia basi ya kuhakikisha watu hawatumii kweli hizo kuni? Ndio akatoa ari na akaagiza Wizara ya Nishati, njooni na njia nyingine ya kuhakikisha kuwa kuni haitumiki, mkaa hautumiki, miti haikatwi na wanawake hawaathiriki. Ndio huu mkakati ukaanzishwa. Na kwa bahati nzuri nchi yetu ina gesi, bahati nzuri nchi yetu ina vitu mbalimbali ambavyo vinaweza vikatumika kama mbadala. Ndio ikaanzishwa mkakati huu. Na sisi kama TAWEN, wajasiriamali wetu wengi ni kina mama lishe, vijana chipsi, vijana samaki, wale wanaokanga samaki. Ikaonekana sisi ni wadau wakubwa wa nishati safi. Kwa hiyo tukachukua hiyo kama ni ajenda mojawapo ya TAWEN, na kwa bahati nzuri tukapata mwitikio mzuri sana kutoka Wizara yenyewe ya Nishati. Mlisikia hapa Wizara ya Nishati, aliyekuwa waziri wakati huo January Makamba, Mheshimiwa January Makamba alikuja kuzindua, alikuja kuwa mgeni rasmi kwenye kuadhimisha mwaka wetu mmoja wa TAWEN, lakini vile vile akakubali kazi tunazozifanya, na ndio maana wizara ikatuandikia barua kuwa ya kututambulisha nchi nzima, kokote tutakakokwenda watu watusaidie. Sasa hiyo ni jambo jema sana na kubwa sana kwetu. Wizara kukutambulisha asasi ambayo sio ya kiserikali sio jambo dogo ndugu zangu. Nashangaa kwa nini hampigi makofi? Sio jambo dogo ndugu zangu. Hiyo tayari imeshatuweka mahali pazuri. Lakini kama hiyo haitoshi, pia kuna taasisi kama REA, taasisi zenyewe zinazosambaza mitungi ya gesi na makampuni ambayo yanatengeneza majiko sanifu, yanatengeneza mikaa mbadala, wote wamekuwa wakihudhuria kwenye semina zetu na kusambaza bidhaa zao. Sasa hii ni njia mojawapo ya sisi sasa kuachana na mambo ya kuni, kuachana na mambo ya mikaa na kuanza kuingia kwenye mkaa mbadala ambao ni zile briquettes zinazotokana na mabaki ya vyakula ambavyo vinalimwa mashambani. Vile vile tukapata fursa ya kupata mitungi ya gesi, na hata sasa bado tuna fursa ya kuendelea kupata mitungi ya gesi. Kwa hiyo ni njia mojawapo ambayo tulisema tuwapelekee kina mama mitungi ya gesi na majiko yake, waanze kuonja ladha ya kupika na gesi, waone jinsi ambavyo inarahisisha kazi zao, inarahisisha maisha na inafanya chakula kinakuwa kisafi. Uongo bwana, mkuni mkaa ndio tunapikia na kila kitu, lakini utoki msafi sana kwa kutumia nishati hizo. Kwa hiyo hivi ni vitu vyote ambavyo sisi tunahamasisha kwa sasa hivi ili Watanzania wajue kuwa TAWEN bwana ni taasisi mojawapo zinazohamasisha masuala ya kupika kwa kutumia nishati salama na safi. Nyingine sasa ndio hayo aliyozungumzia mkurugenzi juu ya mambo ya mnyororo wa thamani. Tunapofanya kazi zetu, kwa mfano wale wanaolima, kama unalima kahawa yako au unalima ndizi au unalima karanga, mahindi, chochote kile ambacho unalima, ufuta, korosho, wewe unalima, unapeleka korosho yako ghafi au mahindi yako kwa mtu mwingine ambaye yeye sasa anasaga unga, anatengeneza chakula cha mifugo na nini na nini. Tunachotaka sisi, Mungu akitujalia, wewe unapolima mahindi yako, basi wewe ndio huyo huyo utakaye saga unga, wewe huyo huyo utakayetengeneza chakula cha mifugo, wewe huyo huyo utakayesambaza, na wewe huyo utakayeuza mpaka kwa mlaji. Hiyo ndio maana ya mnyororo wa thamani.
Una control kila sehemu ya uzalishaji wa zao lako. Ukifikiria mkulima wa mahindi anapata kiasi gani? Ukifikiria yule anaenda kusaga ule unga tu akatengeneza unga anapata kiasi gani ukilinganisha na wewe uliyemuuzia mahindi? Tayari ameshakupita pakubwa sana. Ukifikiria yule anayechukua kwenda kusambaza madukani mjini, anatia sasa kwenye mapakti na nini na nini, tayari anatengeneza hela nyingi zaidi kuliko wote nyinyi. Sasa je, ukicontrol wewe mnyororo wote huo, si tayari uko mbali ndugu yangu? Ndio maana tunataka kina mama mkubali kujiunga, mjiunge katika vikundi na vikundi ambavyo mtafanya kazi kwa bidii ili muweze kuzalisha, ili mtapozalisha msimamie wenyewe. Unapofuga kuku, kama kina mama 30 mnafuga kuku, hao kuku msiwauze wakiwa kuku, uzeni wakiwa nyama, uzeni wakiwa nyama. Kuku wa kienyeji akinunuliwa shambani shilingi ngapi? Si 10,000? Unajua Dar es Salaam kuku au hata mijini tu kuku wa kienyeji anauzwa shilingi ngapi? Ehe, sasa 25,000 hiyo 15 yote umemwachia nani? Ungemdress wewe mwenyewe ukampeleka tayari kashachinjwa kashawekwa vizuri, si tayari ushapata hela yako? Najua mtaniambia tutamweka wapi? Mafriji yako jamani, mafriza yako jamani. Na wengine unapeleka hapo hapo, si mnakuwa mnaoda? Bwana, leo nataka kuku 200. Jamani, mimi nimekaa Dodoma sana wakati nikiwa mbunge. Da! Yaani wale kuku wanaoliwa mji ule sijapata ona. Kila siku kuna kuku wengi sana wanaliwa Dodoma. Fikiria wewe ungekuwa unafuga kuku alafu unawapelekea wale wanaouza, tayari umeshawachinja, umeshaweka vizuri, unawapelekea. Si hela nzuri sana. Na hakuna mji Tanzania ambao watu hawali kuku. Hata vijijini kuna vile visehemu vidogo vidogo watu wanakula kuku. Sasa hiyo ni namna mojawapo ya kucontrol mnyororo wa thamani. Huo nimetoa mfano tu ili uelewe. Lakini kwa zao lolote lile, ukiangalia ili zao unapolilima, nikitoka hapa linakwenda wapi? Ukifuatilia ukifuatilia mpaka linakoishia kwa mlaji wa mwisho, utajikuta kuwa una fursa kubwa sana wewe ya kusimamia hayo maeneo. Sasa haya ni mambo ambayo tunakokwenda mbele sasa tutakuwa tukiwafundisha. Tutaleta wataalam watawafundisha jinsi ya kusimamia mnyororo wa thamani ili mwisho wa siku mpate mapato nyinyi ambayo mmezalisha, kuliko nyinyi mnalima mnawachia watu wengine, au unachimba madini unamwachia mtu mwingine, anaenda yeye kutengeneza hela nyingi ajabu, wewe ulianzisha unakuwa upate kitu kikubwa sana. Kwa hayo ndio maeneo ambayo tunataka kujikita nayo huko tunakoendelea. Basi mimi nafikiri kwa machache haya nimalizie hapa.